Suala la unyakuzi wa mashamba ya umma kaunti ya Kiambu sio swala geni katika maeneo ya Lari na Limuru yakiongoza, ambapo vipande vya mashamba yaliyokuwa yametegewa utafiti wa masuala ya kilimo yakilengwa.
Shamba ilikuwa eka 16 acres ikiwa ya research ya maua, lakini ikiwa imetegwa pande hii ikiwa kama msitu ya kufanya research ya miti. Sasa national government ndio imeoccupy hii land from 1954 ndio inafanya research. Sasa kulingana na vile county imeingia, ndio sasa wale wenye shamba ndio hatujui, hawajui vile county imekuja kuingia. Sasa hao ndio wakubwa sasa wataendelea ndio wafanye wajue county imeingia namna gani.
Kulingana nao, shamba hilo limekuwa la serikali kuu chini ya wizara ya kilimo. Sasa wanashangaa jinsi serikali ya kaunti ya Kiambu imelitoa bila wakazi kuhusishwa.
Kaunti ikichukua itatunyang'anya na itapatia na itauza na itauzia watu wale wako na pesa, wale babonyenye. Kwa hivyo tungeomba irudishiwe kwa serikali kuu.
Kwa sasa wanaomba waziri wa kilimo nchini Mithika Linturi kuingilia kati ili kuhakikisha kipande hicho cha ardhi kimesalia chini ya serikali kuu.
Tunapendekeza kama ingekuwa soko hapa ingekuwa mzuri sana. Sisi hapa kijijini na watu wengi sana.
Taka tu factory tu ya hii ya makorofia tu ituletee mambo ingine, hata kama ni ya maua itatuletea, bora ikuwe shamba ni ya agriculture.
Wakati huo huo, wametoa mapendekezo yao jinsi wangetaka ardhi hiyo kutumika ili kuwafaa wote.
Ni shamba ilikuwa ya research from 1954 ilipatiwa KARI by the national government, Minister of Agriculture. Kwa hivyo shamba inajulikana ni ya KARI.
Paul Njau, K24, Kiambu.